Natamani ni share kitu na nyie kwamba ni baada tu ya watoto wa kike baadhi kusema kwamba wao hawawezi kuomba ruhusa kwa mwanaume, ama ni boyfriend au ni mwanaume wake yeye mwenyewe binafsi, kwa sababu ana uwezo wa yeye mwenyewe kusema kwamba mimi naenda sehemu fulani, kwa sababu kuna utofauti wa ruhusa na taarifa. Yeye anachokifanya kwamba natoa taarifa na sio ruhusa, na tunavyojua kwamba kidini hata kisheria kwamba mwanaume ndio mwenye mamlaka na mwanaume anastahili kuheshimiwa, kwamba unahitaji kwenda sehemu fulani inabidi uombe ruhusa na sio kwamba nataka kwenda sehemu fulani, yani awe amekubali awe hajakubali, wewe unaweza tu ukaenda. Na tunapozungumzia ndoa tunazungumzia ni mume na mke. Je, ni sahihi mwanamke ambaye yupo kwenye ndoa akajiamlia kwenda sehemu yoyote ile ambayo yeye anahitaji na bila kuomba ruhusa kwa mume wake? Hii imekaaje? Au inakuwa ni kutokana na vipato, kwamba mwanamke anakuwa na kipato kikubwa kuliko mwanaume, au inakuwaje? Kwa sababu kama tunavyojua kidini zote, kwanza kitu tunachoamini ndoa ni wale watu ambao tayari wamefunga ndoa, au ndio mume na mke. Na kama mume na mke, process zinakuja kwamba ni lazima umuheshimu mume kwa sababu mume ndio kichwa cha familia. Sasa hii inakaaje kwamba mtoto wa kike anaweza tu akaenda sehemu yoyote, sehemu yoyote, akatoa tu taarifa, mimi naenda sehemu fulani? Na hii ina maana kwamba akitoa taarifa mume wake akubali au asikubali, ila yeye anachokifanya ni kufanyaje? Kuondoka. Na tunajua sisi ni lazima aombe ruhusa, mwanaume ndo mwenye mamlaka ya kusema kwamba uende au usiende. Ili swala nilikuwa ninaomba hata nisaidiwe na mashehe, iwe ni mchungaji, pasta, mtumishi wa Mungu yoyote, au mtu ambaye anauelewa zaidi na swala zima la mahusiano. Kwa majina naitwa Queen A O Angel Eyes.